Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa, lakini pia na kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo Tanzania, lakini pia na duniani kwa ujumla. Hii ni Tuzo Online kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wakikisubiria kwa hamu ni kuona klabu za Tanzania zitapangwa na nani kwenye hatua ya robo fainali. Kumbukwe klabu ya Simba wao wapo ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia klabu ya Yanga wakiwepo katika kombe la shirikisho barani Afrika, na tayari hatua ya robo fainali mechi zimeshakwisha pangwa, lakini pia na timu ambazo watu watakutana nazo, nikimaanisha klabu ya Yanga lakini pia na klabu ya Simba. Na moja kwa moja tukianza kutazama kwa upande wa klabu ya Yanga ambao hawa wapo katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ninayokuambia ni hatua ya robo fainali. Katika hatua robo fainali ni klabu 8 ambazo ziliweza kufuzu hatua hiyo, ambapo kuna klabu inafahamika kama Pyramids ambayo hii inatokea pale nchini Misri, bila kusahau Marumo Gallants kutoka pale nchini South Africa, lakini pia US Monastir kutoka nchini Tunisia pamoja na ASEC Mimosas ambao hawa wanatoka nchini Ivory Coast, lakini pia USM Alger kutoka pale nchini Algeria pamoja na AS FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco, lakini pia Rivers United kutoka Nigeria pamoja na Young Africans ambao hawa wanatoka nchini Tanzania. Na katika hatua hiyo ambayo iliweza kuchezwa hii leo, lakini pia na namna ambavyo klabu ziliweza kupangwa kubwa, waliweza kuangalia washindi wa makundi kutoka katika makundi yote, lakini pia na runners up ambao hawa walikuwa wakishika nafasi ya pili katika makundi. Upande wa washindi walikuwepo Marumo Gallants kutoka pale nchini Afrika Kusini, lakini pia ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast, bila kusahau AS FAR Rabat kutoka nchini Morocco na Young Africans ambao hawa pia waliibuka washindi katika kundi lao ambalo walikuwepo na US Monastir, bila kusahau TP Mazembe pamoja na Real Bamako. Lakini pia wale washindi wa pili ni USM Alger kutoka pale nchini Algeria, Rivers United kutoka nchini Niger, lakini pia Pyramids kutoka nchini Egypt pamoja na US Monastir kutoka pale nchini Tunisia. Na katika hatua hiyo ya robo fainali ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hapa nchini Tanzania ni kwamba Pyramids kutoka pale nchini Egypt wao watakipiga dhidi ya Marumo Gallants kutoka pale Afrika Kusini, lakini pia US Monastir kutoka Tunisia ambao hao waliweza kucheza na klabu ya Yanga wakiweza kushinda mchezo pale kwao nchini Tunisia, lakini pia wakifungwa na klabu ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wao watakutana na ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast. Kumbuke ASEC Mimosas ni klabu ambayo Stephane Aziz Ki aliweza kutoka hapo kabla ya kwenda kutua klabu ya Yanga. USM Alger wao kutoka Algeria wataweza kukipiga dhidi ya AS FAR Rabat kutoka nchini Morocco, lakini pia bila kusahau Rivers United wao kutoka nchini Nigeria watakipiga na Young Africans kutoka Tanzania, ambapo mchezo wa kwanza Yanga wataanzia ugenini, lakini pia mchezo wa pili wakicheza pale Benjamin Mkapa. Ni moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu, wengi wao wakisema ni mechi ya kisasi, kwa sababu ikumbukwe Rivers United waliweza kuwatoa Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika, msimu ambao klabu ya Yanga walikuwa bado hawajaweza kujipata, walikuwa wanasema wao walikuwa wanaendelea kujitafuta, mchezo ambao ulikuwa na mambo mengi kweli kweli. Ni mechi ambayo kama ambavyo unaweza kusikia, lakini pia uliweza kumsikia msemaji wa klabu ya Yanga, lakini pia na viongozi, bila kusahau wachezaji wao walikuwa wakisema kwamba ni mchezo ambao huu ni mchezo wa kisasi, kwa sababu waliweza kuwatoa, lakini wao wanataka kulipiza kisasi. Kumbukwe nao Rivers United nao wameweza kufuzu kwa mara ya kwanza hatua ya robo fainali, bila kusahau Young Africans nao pia ukiweza kufuzu hatua ya robo fainali. Ni mechi ambayo itakuwaje, unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, lakini ikumbuke tu leo mapema kabisa wakati wakiwa wanasubiria draw, wachezaji wa klabu ya Yanga wao walisema kwamba ni mechi ambayo wanasubiria kuitazama, lakini pia wakiwa wanasema yoyote aje, wakiwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaweza kufuzu hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mtazamaji,